Kutoka Chuo Kikuu cha Moi, hizi ni habari za sasa na MUFM.
Tunasikia wanakula huko, tunasikia wako na nyama, kumbe kuna watu wanakula nyama kutoka asubuhi mpaka jioni.
Kumeza mate sio kukula nyama. Endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula.
Si ati utaletewa ugali na sahani mpya kwa mlango, bado utakata jasho ndio ukule.
Tutapiga msasa, mwingine apende asipende.
Kwa hivyo sisi tunangoja mbafu.
Na tusitishwe sisi, tusitishwe.
Karibu upate kufahamu taarifa zinazogonga vichwa vya habari kwa utendeti.
Na dakika ni 40 baada ya saa 6 dhuhuri. Hujambo na karibu kwenye Kurunzi ya 103.9 MUFM, awamu ikiwa ni ya saa 6 mchana. Msomaji wako ni John Ouma na kwanza ni vidokezo. Uchunguzi waonyesha kuwa magenge sasa yanatumia magari ya kifahari kutekeleza wizi. Na mwanaume ahukumiwa miaka 20 gerezani kwa wizi ya mabavu kule Kisumu. Mahakama yakataa pingamizi la DIG Lagat katika kesi ya kupinga uamuzi wake wa kujiondoa. Na kwenye spoti ni kwamba Kasarani iko tayari kwa michuano ya mashindano ya Afrika ya maji katika eneo la tatu almaarufu Zone 3. Habari kamili. Mtindo mpya unaendelea kujitokeza katika maeneo ya matajiri ya Nairobi, huku wimbi la wizi uliopangwa ukilenga mali za hali ya juu. Kinacholeta wasiwasi ni mbinu za uhalifu zinazobadilika, kwani sasa makundi haya yanatumia magari ya kifahari yakichanganyika kwa urahisi na mazingira ya hali ya juu wanayotumia.
Hizi inafanywa na watu ambao wanapeleka gari kubwa kubwa. Kama hii incident ilikuwa hapo juzi weekend, wenye walikuja na gari Prado, black Prado, big one. The security team walituambia saa ile walisearch hiyo number plate kwa sababu number plate imeonekana ilikuwa inaonyesha ni ya tuktuk, sio watu ya kawaida. Na si mara ya kwanza, hii ndio incident ya tatu in the last 3 weeks.
Katika uwanja wa Sun Park huko Syokimau, wanaume wawili na wanawake wawili waliovalia buibui walionekana wakiwasili kwa Toyota Prado yenye nambari ya usajili KDS 720F. Ripoti ilisema kwamba walikuwa wakielekea kwenye bwawa la kuogelea, lakini walishindwa kujiandikisha na usalama. Muda mfupi baadaye, kikundi hicho kilionekana kikiingia katika mojawapo ya nyumba hizo. Kanda ya video ya CCTV ikithibitisha walivunja na kuondoka na vitu vya thamani na fedha. Nyuso zao ambazo sasa zinajulikana zimewekwa alama katika majengo mengine ambayo hapo awali walikuwa wamepora pia. Wakazi wanasema watuhumiwa huja kwa nia ya kutafuta nyumba, na mara tu wanapogundua kwamba nyumba ambazo wenyewe hawapo huvunja na kupora vitu vya thamani.
Niambia naenda sifo. Jasi ya mwisho.
Anakuambia nini?
Hebu sasa akiniambia tumeenda nyumba ya.
Na kwingineko ni kwamba wafanyikazi wa afya ya kaunti ya Nairobi siku ya Alhamisi Oktoba 2 walifanya maandamano ya mitaani dhidi ya kucheleweshwa kwa mishahara. Wafanyikazi hao walioandamana kwenda ofisini kwa gavana walimshtaki mkuu wa wilaya kwa uhaini, wakitishia kulemaza shughuli katika vituo vyote vya afya hadi mishahara yao ya miezi mitatu itolewe.
Living in Nairobi with 3 months without being paid 3 months salary. In Nairobi, you have rent to pay, you have school fees to pay, you have to transport yourself to work. It's not like we walk to work.
They committed to be paying by 5th of every month. We are giving them an allowance of 1 or 2 days. But look here, today is the third month.
Serikali ya kaunti hiyo imesema imelipa mishahara wa miezi miwili na imeahidi kumaliza madeni hayo ndani ya wiki moja. Wafanyikazi chini ya vyama 7 vya afya walitembea kutoka Jeevanjee Gardens hadi afisi za kaunti ya Nairobi. Walisema kucheleweshwa kwa mishahara kumeharibu maisha yao na ya familia yao.
SHA came, it reduced our pay slip. House levy came, it reduced our pay slip. But on our side, we are not being promoted. In this tough economy, imagine living with the same salary you lived 10 years ago, 5 years ago. How are you meant to survive?
We have had the employer commit to resolve these issues, only for them to go against the agreements. So non-honoring of agreements is one of the reasons why we are out here. So we are wondering, why would we always sit on a table and discuss issues?
Wafanyikazi wa afya walitishia kuendelea na mgomo huo na kusimamisha huduma za afya mjini mpaka madai yao yatimizwe. Pia wanadai kwamba hawawezi kupata huduma za matibabu baada ya bima yao ya huduma ya afya ya jamii kusimamishwa kufuatia uhamisho wa kuchelewa. Na tukielekea kule Kajiado ni kuwa mtu mmoja anauguza majeraha Kibiko, wakati familia nyingine ikikadiria hasara baada ya gari lao kuteketezwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi usiku. Wakati mzozo wa ardhi wa ekari 2600 wa Keekonyokie ulipogeuka vurugu. Matukio ya Jumatano usiku yameongeza zaidi mvutano katika eneo kubwa la Kibiko. Siku ya Alhamisi, serikali ilipeleka kikosi kikubwa cha polisi ili kuzuia uwezekano wa umwagaji damu, hata kama makundi ya upinzani yaliendelea na msimamo wao, wakisisitiza kwamba hawataondoka kwenye ardhi walioishi. Mzozo huo uliona pande zote mbili zikijiandaa tayari kuelewana. Katika ripoti ya kwamba serikali tayari imesambaza hati za umiliki wa mojawapo ya kikundi, huku ikitaka nyingine kuanza kuondoka.
Watu ambao wanaishi hapa hawana hiyo cheti, na wale wako nayo, ukienda kuangalia ile cheti mumewekelewa watu 8, watu 9, watu 4 kwa ploti moja ama kwa shamba moja.
Na hiyo title imetolewa kinyume ya sheria kama ni title. Kwa hivyo kama wenyeji wa area hii, kwa sababu tuna watu 2351 katika area hii. Sisi ndio wenyeji wa area hii na tumeishi zaidi ya miaka 30.
Kuzuia mvutano uliosababisha mtu mmoja kujeruhiwa na katika shambulio la kulipiza kisasi, serikali imepeleka vikosi vikubwa vya polisi katika eneo hilo la mabishano, huku makundi yanayopigana yakijitayarisha kwa mapigano.
Pleading with those people in the Ministry of Land who are subdividing this land and issuing title deeds to people who are unknown to us and are unknown to the residents of Osopuko. Please, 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 cease and desist from doing that.
Hata kama tunatafuta kitu fulani, mimi nitawaomba na nitawasihi uweke usalama mbele. Usalama ndio unafanya uone kesho.
Si raia ndio wako na shida, ni viongozi waliochagua.
Na tukielekea mahakamani ni kuwa naibu inspekta mkuu DIG wa huduma ya polisi ya Kenya Eliud Lagat amepatwa na kikwazo kikubwa baada ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kukataa pingamizi lake la awali katika kesi iliyokuwa ikiendelea. Jaji Mwita alifanya uamuzi kwamba mahakama ina mamlaka ya kusikiliza na kuamua kesi hiyo, ikipinga uamuzi wa Lagat wa kujiondoa na kumteua msaidizi mkuu Patrick Tito kumtumikia kama DIG wa huduma ya polisi ya Kenya wakati wa kutokuwepo kwake. Lagat kupitia wakili wake Cecil Miller alidai kwamba kesi hiyo iko chini ya maamuzi ya kazi na utawala ndani ya huduma ya polisi ya taifa na kwa hivyo inapaswa kuamuliwa vizuri na mahakama ya uhusiano wa ajira na kazi. Hata hivyo, mahakama leo hii iliamua kwamba ombi la Eliud Matindi lilizusha masuala ya kikatiba ambayo mahakama imeulizwa kushughulikia. Na tukisalia mahakamani ni kwamba mahakama ya Kisumu imemhukumu mwanamume mmoja kifungo cha miaka 20 jela baada ya kupatikana na hatia ya wizi ya kimabavu. Mshtakiwa kwa jina Michael Onyango Ochieng anayejulikana kama Jonyo alipatikana na hatia ya kushambulia na kumwibia John Okaka mnamo Mei 11 mwaka 2024 ndani ya eneo la Manyatta, kaunti ya Kisumu. Kwa mujibu wa hati za mahakama, mhasiriwa alishambuliwa karibu saa 1 asubuhi na wanaume watatu wenye silaha butu ambao walimpiga kichwani na kuondoka na simu mbili za mkononi na pesa taslim. Kulingana na ODPP, ushahidi wa matibabu uliowasilishwa kotini ulithibitisha kwamba Okaka alipata jeraha lililoambatana na kiwewe cha mguu. Gwaride la kitambulisho lililofanywa na polisi liliimarisha kesi dhidi ya Ochieng. Na kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba maelfu ya waandamanaji waliandamana tena katika mji kadhaa nchini Madagascar. Kisiwa hicho cha bahari ya Hindi kilikuwa kinasubiri kuteuliwa kwa waziri mkuu mpya baada ya Rais Andry Rajoelina kufuta serikali yake Jumatatu katika jaribio la kutuliza maandamano ya karibu kila siku ambayo yalianza Septemba 25 juu ya utawala mbaya na kukatika kwa maji na umeme. Maombi ya Rajoelina kujiuzulu yaliongezeka baada ya shambulio kali na uporaji mkubwa ambao watu wasiopungua 22 waliuawa na mamia kujeruhiwa. Na kwenye spoti ni kwamba Nairobi itageuka kuwa kitovu cha kuogelea barani Afrika mwezi Oktoba mwaka huu, wakati mashindano ya 10 ya kuogelea ya Afrika ya maji ya eneo la tatu yatakapofanyika katika uwanja wa maji wa Kasarani kuanzia Oktoba 16 hadi 19 mwaka huu. Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria mashindano ya kuogelea ya bara huko Kasarani, ambayo ni tukio maarufu zaidi la majini katika Afrika Mashariki na Kati. Dakika ni 52 baada ya saa 6 dhuhuri. Taarifa hiyo inatutamatishia kurunzi yetu ya awamu ya saa 6. Ungana nasi majira ya saa 8 mchana kwa habari zaidi. Jina langu ni John Ouma.
Hizo ndizo habari za 103.9 MUFM.